Haleluya, wana wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti popote pale ulipo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tuko mbele yako tena watumishi wa Mungu kutoka katika kanisa takatifu la Mungu. Tuko Mbinga, tuko Ruvuma, Tanzania. Leo tena tumekujia na mada nyingine. Tumekujia na mada nyingine tena ambayo tumeipa kichwa cha somo, wateule wa Mungu kuweni makini au kuweni macho na utakatifu bandia unaoletwa na Ibilisi katika zama hizi, au utakaoletwa na Ibilisi katika zama hizi. Kwa hiyo tuwe makini na udanganyifu ambao utakuja kwa sura ya utakatifu katika zama hizi. Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu, mnaendeleaje?
Amen.
Mko vizuri kabisa?
Amen.
Amen. Basi kabla hatujaingia katika kuijadili mada hii, tukamwombe Mungu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunalitukuza jina lako na kulinua. Tunakuomba na kukusihi ukatutumie kama vyombo vyako kwa ajili ya kusema na mtoto wako mmoja popote pale alipo ndani na nje ya nchi yetu. Tunakusihi Roho Mtakatifu kamfunulie masikio yake ya rohoni akaweze kusikia kusudi ambalo Bwana unalionya kanisa katika zama hizi. Tunampinga adui mwovu Shetani, hana mamlaka ya kuondoa neno hili masikioni mwake kwa namna yoyote. Tunamnyamazisha katika jina la Yesu. Tunaomba na kuiacha mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Kama nilivyokuambia kwamba leo tumekujia na mada ambayo ni kama tahadhari kwa wateule wa Mungu. Hii ni tahadhari kwa waliookoka popote pale walipo, wanaotaka utakatifu, wanaotaka kuishi maisha matakatifu na wanatamani wangepata makanisa ambayo yanahubiri utakatifu. Wanatamani na kila kukicha wanapambana, nitapata wapi kanisa la kuabudu? Leo tumekuja na tahadhari. Tumekuja na tahadhari kabisa. Kwamba pakiwepo na original mara nyingi huwa panakuwepo na nini? Na fake. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mara nyingi huwa panakuwepo na nini? Na fake. Kwa hiyo tunataka tukwambie kwanza ujue fika kwamba utakatifu sio kujisitiri tu au kuvaa mavazi mazuri kama tulivyovaa hivi kwamba ndo kigezo tosha ya kusema hili ni kanisa takatifu nzuri, natakiwa tuende tu kanisani. Sio tu kujisitiri, natakiwa twende deeper zaidi ya kujisitiri. Haleluya. Ni kigezo mojawapo, lakini sio kigezo tosha cha wewe kuamini na kusema lile kanisa napaswa kwenda kusali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia utakatifu si tu kuona kuna baadhi ya makanisa wakuta wanaona matendo ya Mungu, miujiza, wanapata ajali wanapona, si nini na nini, miujiza kabisa inatendeka kabisa. Isiyo to kigezo tosha kusema kwamba ile kanisa ni takatifu linahubiri mapenzi ya Mungu. Kuna matendo ya Mungu na kuna njia za Mungu. Kwa kimsingi ni kupima na kuangalia kanisa hili linatembea katika njia za Mungu, kanisa hili linatembea katika neno la Mungu, na mambo mengine ambayo watumishi hapo watakwenda kuyaangalia. Haleluya.
Amen.
Kwa ni vizuri zaidi ukaenda zaidi ya hapo ili uweze kusali au kuambatana na hao watakatifu ambao wanahubiri kweli ya Mungu. Usije ukajikuta umeingia kwenye kanisa ambao nafikiri ni takatifu, kumbe ni afadhali na ulikotoka. Ulikotoka mlikuwa wazi, sasa kule wamejificha zaidi. Baada ya kufa ukaanza kujuta. Basi fuatana nasi na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu kwa hoja ya kwanza kutuelezea hiyo tahadhari kwa wateule wa Mungu.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hoja yangu ya kwanza inasema kuwa makini na kanisa linalohubiri utakatifu lakini halifuati neno la Mungu. Kuna baadhi ya makanisa yanahubiri kweli neno la Mungu, utakatifu. Yaani utafikiria kweli kweli wanaenda mbinguni ni watakatifu, lakini baadhi ya neno hawalifuati. Wanahubiri utakatifu, lakini utakatifu huo sio ndo kusema kigezo cha kwamba onekana kwamba wameshamaliza vyote, wameshaweza kuishi utakatifu na kuhitimisha. Naenda kusoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 11. Neno la Bwana linasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Amen.
Yesu alishaweka msingi na kila anayempokea inabidi amuishi.
Unaweza ukakiri ukampokea Yesu Kristo alafu usimuishi, hapo hujawa bado mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo ndo ni msingi wetu mkuu ambao ndio tunahitaji kufuata. Makanisa mengi wanamtamka tu Yesu, yaani wanamtamka tu Yesu kwa mizamiza, lakini hawajaingia kiundani zaidi kumtafakari matendo makuu ya Yesu, hawajatafakari njia kuu za Yesu alizopitia, nasi inapaswa tuziishi ili tuishi katika utakatifu ambao Yesu ndio aliyotuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma pia kitabu kile cha Efeso 2 mstari wa 20 hadi 21. Efeso 2:20 hadi 21. Neno la Mungu linasema, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makanisa mengi tumejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, lakini wengi wao wamekengeuka, hawaendi katika mitume na manabii. Wengi wanalihubiri neno lakini hawalitendi, na baadhi ya maneno wanayatoa, wanasema kwamba haya ni walioambia Paulo, aliwaambia Wakorinto. Wakorinto wa siku hizi ni sisi. Utakatifu unaohubiriwa, neno la Mungu linalohubiriwa ni la kwetu sote, linatuonya, linatufundisha. Lakini sasa ukisema kwamba neno hili ni la walioandikia Wakorinto, maana Wakorinto walikuwa wanafanya uovu, walikuwa na zinaa, walikuwa wanajipamba. Ukisema neno la Mungu lilikuwa linahubiriwa kwa Wakorinto tu, je, sisi wa kizazi cha leo tutahubiriwa neno lipi kama sio ni hili la Yesu Kristo ale ambao alituletea? Kwa hiyo makanisa, watumishi wa Mungu wengi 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 wanahubiri utakatifu, lakini wao utakatifu baadhi ya maneno ya Mungu wanayapunguza, hawaweki sawa kabisa na kuweka wazi. Unakuta wanahubiri wanasema kwamba kusuka nywele sio dhambi, hilo waliwaambia Wakorinto. Hapana, hata hiki kizazi cha kwetu ni dhambi pia. Neno lolote linalotufundisha, linalokemea, linaloonya ni la kwetu, linatuonya sisi. Maana jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo ambaye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda pia kusoma kitabu kile cha Yakobo 2 mstari wa 19. Yakobo 2 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayeamini kwamba Mungu ni mmoja, hujakosea, watenda mema. Lakini hata Ibilisi nayo shetani anaamini Mungu huyo huyo ni mmoja na anatetemeka. Anajua kinachoendelea mbele yake, anajua mwisho wake ni upi. Kwa hiyo sasa sisi tunaamini, walioamini wanaamini kwamba Mungu ni mmoja na shetani anaamini Mungu ni mmoja. Lakini wewe akili yako ikuzidi Ibilisi. Ibilisi hana akili, wewe ndio inaonekana uwe na akili kumzidi nani? Shetani. Maana jina la Yesu ni jina ambalo hata kuzimu ukitamka hapa pepo unaomba na kutoa pepo kwa jina la Yesu, kuzimu kunatetemeka. Shetani mwenyewe anatii, anatetemeka jina la Yesu. Kwa hiyo sasa, watumishi wa Mungu, wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, mfuate Kristo katika roho na kweli. Amini utakatifu wa ndani na nje. Usiangalie utakatifu unaohubiriwa tu wa siku hizi, utakatifu utakatifu, na ukajiamini kujiridhisha kwamba ni mwenda mbinguni. Hapana. Wengi wanajitukuza, wanajiaminisha kwamba wanaenda mbinguni, lakini wanakuwa bado hawajakidhi vile vigezo vya utakatifu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana na Mungu akuongoza, akupe roho wa kupambanua utakatifu, makanisa yanayohubiri utakatifu wa kweli na utakatifu bandia. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Mtumishi wa Bwana, mtumishi ametuambia hoja nzuri hapa. Na moja kati ya jambo alilotuambia kwamba walifuata neno la Mungu lote. Amina. Utakuta leo hii, kwa sababu ni kweli Mungu anawaita watu wake kutoka kila kona. Sasa mtu anapojipima kulingana na Mungu alivyowafunulia watu mambo mbalimbali ya zaidi ya kaburi, anaona kanisa nalosali hili sitoshi, ngoja nitafute kanisa la kweli ili nimwabudu Mungu. Sasa utakutana makanisa yanayohubiri utakatifu, unakuta anahubiri utakatifu, Lakini atakuja atakwambia pete ya ndoa sio dhambi. Kwa hiyo atahubiri 99%, lakini 1% tu anakupeleka kuzimu. Kwambia pete ya ndoa sio dhambi, sio shida, kwa atakuwa na pete. Mwingine atakwambia eleni sio dhambi, kwa atakuwa na eleni. Mwingine atakwambia kuna kanisa fulani niliusikia mtu akawa anasema wanahubiri utakatifu vizuri, lakini akawa anasema usiku wanawake wanaruhusiwa kusuka nywele ili kutunza nywele zao. Umeona eh? Kwa anawaambia utakatifu ni sawa, lakini wanawake tunzeni nywele zenu usiku. Wengine nywele zao wanapaka super black. Wanapaka dawa ili zikue, anakwambia mwanamke nywele zikue, lakini wanahubiri utakatifu. Kwa hiyo usipokuwa makini na kuchunguza, unaweza ukaishi unaingia kwenye hilo kanisa, unafikia wanahubiri utakatifu, kumbe shetani na 1% tu ya uovu ili aliangushe kanisa. Kwa anasema wanachagua hichi ni dhambi, hichi sio dhambi. Ukiwaambia watakwambia hapa jamani, kuna sehemu yote imeandikwa kwamba Wakorintho walikuwa wakorofi? Hakuna. Hakuna sehemu imeandikwa Wakorintho walikuwa wakorofi, ila ni maagizo ya Mungu kwa Wakorintho. Haleluya.
Amen.
Wanahubiri utakatifu, lakini utashangaa wanawake wanaruhusiwa kuwa wachungaji. Na wanahubiri utakatifu vizuri, mavazi vizuri, lakini wanawake ni wachungaji. Wanahubiri utakatifu vizuri, lakini wanawake wanahubiri makanisani. Wanahubiri utakatifu vizuri, yani lakini utaangalia. Kwa hiyo tunataka tukuambie, tunakupa tahadhari, uwe makini kokote kule uliko. Ni tahadhari kwa kanisa la leo, kwa sababu shetani amekuja aliangushe kanisa. Amina.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi kwa hoja ya pili.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hoja yangu la pili ni inasema kwamba kanisa linalohubiri utakatifu lakini linahubiri upande mmoja tu wa Mungu kuwa ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Makanisa mengi sasa hivi yanahubiri kwamba Mungu ni wa rehema. Kuna kanisa moja nilihudhuria kidogo, wakasema hata Mungu ni Mungu wa rehema. Kwa hiyo kipindi atakapokuja kuangamiza dunia ataangamiza wale waovu wote kwa mara moja tu na kuangamiza moja kwa moja. Wamesahau kwamba ile moto ni moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamesahau kwamba ukimchokoza Mungu, sawa, Mungu ni wa rehema sana, ila ukimchokoza kidogo naye atakuchokoza. Kumbukeni wale wana Israeli walipokuwa wanaenda Egypt, walipokuwa wanatoka Misri wanaenda Israeli. Alikuwa wakimkosea Mungu, naye Mungu anafanyaje? Anawapiga adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu naye ukimkosea naye anakuharibu, maana amesema hapa nawapenda wanaonipenda. Kwa hiyo ukimpenda Mungu atakupenda zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 32 kuanzia mstari wa 39, Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia 39 hadi 42. Inasema ya kwamba fahamu sasa ya kuwa mimi na mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi na uishi mimi.
Nauisha.
Nauisha mimi. Nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoka katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia mstari wa 39 amesema fahamu ya sasa ya kuwa mimi nauisha mimi. Lakini pia amesema najeruhi mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa, Mungu ni wa rehema, lakini Mungu ukimkosea, ukiwa unaonyesha tu kwamba wewe ni mtakatifu, lakini unamkosea Mungu, hakika hatakusamehe, hatakurehemu. Ni Mungu wa rehema, lakini baadaye ukimkosea wewe naye atakufanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kanisa wanalohubiri takatifu lakini wanahubiri upande mmoja tu kwamba Mungu ni wa rehema, tukatai Mungu ni wa rehema, lakini hubirini 100%. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kosa moja linakupeleka jehanamu. Mfano sasa hivi nikachukua hii hapa, nikachukua kiti bila ruhusa labda ya mwenyewe, tayari nimeshatenda kosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba nitaenda wapi? Nitaenda. Kwa hiyo kitu kimoja tu kinawapeleka watu nini? Jehanamu. Wigi tu wanasema kwamba sisi tunasuka, lakini hiyo wigi inawapeleka jehanamu. Na mlikuwa mnaishi maisha takatifu sana mlipokuwa mnaishi, lakini kupitia mlipokuwa mnasuka, labda wanaume labda kufanya vitu yani kufanya nini?
Kuvaa milegezo, kunyoa denge.
Kuvaa milegezo, Kunyoa denge. Yaani hiyo inawapeleka wapi? Inawapeleka kuzimu. Na walikuwa wanaishi maisha matakatifu, lakini kosa moja inawapeleka jehanamu. Ukiangalia kitabu cha Waebrania 10:31 inasema kwamba Waebrania
31.
10:31. Waebrania 10:31 akasema ya kwamba ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai, kwamba umefeli labda kwenda mbinguni, ni jambo kubwa la kutisha.
Ninavyoona sasa hivi kweli maisha sasa hivi ni kumfuata Yesu, kwa sababu maisha dunia hii imeharibika sana. Watu wamekuwa labda wanatafuta yale makanisa, wanaona kwamba tutafute mbinu gani ili tuhakikishe kwamba tunawavuta watu, kwa sababu watu sasa hivi wanatafuta maisha matakatifu. Kama maisha matakatifu wanatafuta, wanaanzisha makanisa ambao wanaonyesha watu kwamba tunaishi maisha matakatifu, kumbe sio.
Amen. Mtumishi ameongea hoja nzuri sana kwamba saizi hata wapiga dili walaji watasema kumbe dili kwa kutokea, hebu tuekti tunahubiri utakatifu. Tunakuonya uwe makini. Biblia inasema zijaribuni roho, zijaribu, jaribu washirika mpaka na mchungaji wao. Usishie tu kuamini Mungu ni wa rehema. Ni kweli Mungu ni wa rehema, lakini hawahubiri upande mwingine. Wana watu waishi maisha ya kawaida. Hahubiri upande mwingine kwamba Mungu, Biblia inasema ni jambo la kutisha kuanguka chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Manake ni jambo la kutisha kukutana na simba. Anafanya na kujeruhi. Kwa hivyo ukikutana na Mungu ukiwa na dhambi, hakuachi. Ni wa rehema kweli, ukituba na kusamehe, lakini sio kuzoelea kuishi maisha ya dhambi eti ni wa rehema. Hiyo haitakiwi. Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, karibu kwa hoja yako ya tatu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hoja yangu ya tatu inasema kwamba kuwa makini na makanisa ambayo yanafurahia utakatifu lakini hayaishi katika utakatifu. Yaani tuwe makini. Makanisa mengi yanahubiri utakatifu lakini hayaishi katika utakatifu. Nitakwenda kusoma kitabu cha Ezekieli 33 na ile mstari wa 30. Neno la Mungu inasema, nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta. Yaani mchungaji anapokuwa anahubiri ule utakatifu, kwa mfano kama baba mchungaji anapokuwa anahubiri utakatifu, nasi washirika tunafurahia lile neno, lakini tunapotoka kanisani na kwenda nyumbani hatuendi kuliishi lile neno. Tunafurahia tu tukiwa kanisani. Tukitoka hapo tunakuwa watu wengine, sio wale tuliokuwa ibadani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno tena linasema, ukiwa katika kuta za milango ya nyumba, napo tunapotoka katika kuta za nyumba yetu, napo tunaenda kusimuliana. Leo neno la Mungu limependeza. Neno la Mungu leo, baba leo mchungaji alivyokuwa amehubiri, kwa kweli limetufurahisha. Yaani tunafurahia lile neno, lakini hatuendi kuliishi kama Mungu mwenyewe anavyotaka, bali tunataka tu kwa faida za kwetu wenyewe, na mchungaji anavyoona kuwa amefundisha lile neno na washirika wote wamelifurahia. Kwa hiyo anajua hapa kweli ndio utakatifu unapohubiriwa, lakini sio utakatifu wenyewe haupo, bali tu tunalifurahia neno kwa kulisikia, hatuendi kuliishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno tena linasema katika 31, nao huja kwako kama watu wajavyo. Yaani tunaenda kwa mchungaji tukionyesha kuwa nasi watakatifu, lakini hatuna utakatifu ndani yetu. Yaani kama ni watu wa Mungu vile, lakini kumbe tuna njia mbili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema tena, na ukaa mbele yako kama watu wangu. Yaani tunakaa mbele ya Mungu, yaani tukionekana kama watu wa Mungu, kama ni watakatifu, lakini utakatifu haupo kabisa ndani yetu. Tunaweza tukavaa vizuri, lakini matendo yetu napo sio matakatifu na utakatifu ule haupo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anasema tena katika mstari ule wa 33, 32, na tazama wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana, na watu wenye sauti, na mtu mwenye sauti ipendezayo, awezaye kupiga kinanda kizuri, maana wasikia maneno yako lakini hawayatendi. Tunaweza kusikia neno la Mungu tukawa tu yani kama ndio hivyo, tunasikia tu nyimbo za wanasifa wa injili, kama mwinjilisti vile anavyokuwa anahubiri, tunalisikia tu lakini hatulitendi. Ule utakatifu tunakuwa tunausikia tu, tunavyosema hapana, hiki ni dhambi, tunajua kabisa na tumeambiwa na tunasikia kuwa hiki ni dhambi, lakini kwa sababu tu tunapenda tu kusikia na tufurahishwe, lakini hatuendi kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 1 na mstari wa 22. Neno la Mungu inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu.
Tuwe watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Ni Mungu mwenyewe akatuagiza. Tunapaswa kuwa watendaji, yaani tunapokuwa tunalisikia lile neno tukalitende na tukaliishi kama tulivyosikia. Tunapoambiwa tukaishi katika utakatifu na tukaishi kweli katika utakatifu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Iweni watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa mnajidanganya nafsi, na wewe tunakupa tahadhari kwa sababu tunajua Mungu anawaita watu saizi kila kona katika injili ya utakatifu. Tunakupa tahadhari kwa sababu kuna watu wanajidanganya nafsi. Utaingia kwenye hilo kanisa utakutana na nabii utakatifu, lakini kila mtu ana lake, kila mtu ana lake mle kanisani. Kwa lazima uwe makini sana. Bibi nasema kwamba wanakuja ni kama watu wanaosikiliza nyimbo, ni kama mchungaji anaimba nyimbo nzuri, safi baba mchungaji, wanaenda na 2,000 10,000 kwenda kumtunza. Mtu anapiga na hivi hela, anaenda kumtunza, amefurahia utakatifu, lakini hawaishi.
Amen. Amen.
Ni kweli mchungaji anahubiri utakatifu, naweza kusema ise, usiishie tu kuona eti mchungaji anahubiri nini. Ishia kuona wanatenda nini baada ya mahubiri. Haleluya.
Amen.
Hey, usiishie kusema ise yule mchungaji anahubiri. Fuatia na kanisa lake. Je, wanaishi kanisa la Mungu, madhabahu iliyo hai, hata watu wake wataogopa, watakuwa wanatenda vizuri, wataishi maisha matakatifu. Dhambi itakuwa haina nafasi. Sasa madhabahu hai, watu watakuwa hai. Madhabahu mfu, watu watakuwa wafu. Maneno yale anayoyatoa yatakuwa ni kama mapambio, kama wimbo, hatakuwa na nguvu, hataleta matokeo. Kwa mchungaji atahubiri atakuwa ni kama nyimbo safi, tuishi maisha matakatifu, ndio, tuache dhambi, ndio.
Amen.
Kwa hiyo hakuna nguvu.
Amen.
Biblia inasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Ndani ya maneno kuna nguvu, ndani ya maneno kuna roho. Kwa tunakupa tahadhari mwana wa Mungu, popote pale ulipo, ndani na nje ya nchi yetu, uwe makini sana wakati ambapo Bwana analiandaa kanisa la uamsho kwa ajili ya unyakuo, kwani unaweza ukajiingiza kwenye makanisa, kumbe ingiza kwenye mdomo wa mamba, ambao unasema ni kanisa la Ibilisi, shetani mwenyewe, Yezebeli mwenyewe, ama unaweza kusema nabii wa uongo. Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu, karibu katika hoja inayofuata.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tahadhari nyingine ni tuwe makini na kanisa linalohubiri utakatifu lakini halimuogopi Mungu.
Amen.
Yaani makanisa yataanzishwa hivi karibuni. Yanahubiri utakatifu lakini hayamuogopi Mungu. Kumuogopa Mungu ni kufanyaje? Hebu tusome neno la Mungu kwanza tuelewe.
Amen.
Tunakwenda kusoma kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana na mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Tuutimize wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Tumtetemekee nani? Ni Mungu aliye hai.
Amen.
Nasoma tena kitabu kingine ambacho kinatueleza zaidi hapa kwenye kuogopa, utakatifu na kuogopa. Tunakwenda kusoma kitabu cha Mithali 8 mstari wa 13.
Mithali 8:13 nasemaje?
Mithali 8 mstari wa 13 unasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia.
Amen.
Aha. Sasa hapo kwenye kumuogopa Mungu ina maana tufanyeje? Tumche Bwana. Tumche Bwana, tuchukie uovu, kiburi na majivuno tuachane navyo na uovu.
Amen. Amen.
Na nini? Kinywa cha ukaidi pia tukichukie.
Amen.
Watakatifu tuchukie. Angalia lile kanisa ambalo linahubiri utakatifu, wakati hapo hapo linamuogopa Mungu kwa kukimbia uovu, kuacha uovu. Dhambi unaiogopa, unaikimbia, hapo unamcha Bwana. Tusome tena maandiko mengine tuelewe zaidi. Twende tusome kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 28. Ayubu sura ya 28 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, Kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumbe tuendelee, tuangalie makanisa ambayo yanahubiri utakatifu, vile vile sasa tumche Bwana kwa hekima, kwa hekima, kumcha Bwana kwa hekima na tujitenge na uovu ndio ufahamu. Unapokuwa na ufahamu utaikimbia dhambi. Unajua pale kuna usengenyaji, hutasogea, utaondoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Haleluya tena mwana wa Mungu. Hii ni tahadhari kwa wateule. Pengine unaweza ukasema mimi hainihusu. Ni kweli, naweza sikuhusu, pengine wewe sio mteule. Tunawapa tahadhari wateule. Tunajua kabisa sasa hivi Bwana yuko na anaita watu wake kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo lazima tuwape tahadhari kama Bwana alivyotutuma kwamba iweni makini, mtaitwa na utaanza kupambana sasa, nahitaji na mimi nipate kweli. Mtumishi wa Mungu anasema hapa, kumcha Bwana ndiyo hekima na ufahamu ni kujitenga na uovu. Utakaposikia kweli utajitenga na uovu. Sasa utatafuta kanisa la kusali. Utakapotafuta kanisa la kusali, tunakupa tahadhari. Pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 kuanzia mstari wa 33, Biblia inasema ya kwamba wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Ukiruka pale ukija ukasoma mstari wa 41 Wafalme wa Pili 17:41, basi mataifa hao wakamcha Bwana tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa na wana wao vile vile na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo. Kwa hiyo utaliona hili kanisa wanahubiri utakatifu, lakini wanaishi kama dunia. Wanahubiri utakatifu, lakini ukiangalia wanawake kwenye vichwa vyao ni kama dunia, ni kama kahaba aliyoko baa. Ukiangalia kwenye masikio yao ni kama kahaba anayejiuza. Lakini wanahubiri utakatifu, wanaishi kama nini? Kama dunia. Kwa hiyo usiishie tu, kama tunavyokuambia, usiishie tu kuona wanahubiri nini, ishia kuona wanatenda nini. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sisi hapa tunahimiza sana kutenda, yani kuliko hata kuongea sana. Kwa hiyo tunakushauri wewe mwana wa Mungu, wakati tunapohitimisha, hatukulazimishi usali kwetu, la hasha. Ila kama umetupima katika roho ukaona kwamba tunafaa kusali na wewe, karibu.
Amen.
Lakini kama huoni hatufai kusali na wewe, unaweza pia ukamuuliza Bwana ni wapi ambao unaweza ukaambatana nao popote pale ulipo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ushauri wao zingatia, lakini ni wajumbe tu, unaweza ukazingatia au usizingatie. Lakini sisi tumenawa. Utakaponaswa usiseme hatukukwambia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati huu tunapohitimisha, tunaweza pia tukakushauri jambo lingine kwamba ni vizuri kuzijaribu roho. Biblia inasema zijaribuni roho, muone kama zimetokana na Mungu. Maana yake nini? Uwajaribu hao watu. Watu wengi wamelizwa, watu wengi wamepigwa, watu wengi, shetani na feki nyingi sana. Kwa hiyo tunakushauri zijaribu roho kabla ya kufanya maamuzi ya aina yoyote, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Tunakukaribisha katika kanisa takatifu la Mungu, tuko Mbinga. Kama umetujaribu na Mungu amekupa kibali cha kuwa pamoja na sisi, karibu. Na tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa mahali hapa. Kwa hiyo kama Mungu amekujalia, unaweza ukatuchangia chochote, sadaka yako ya ujenzi, ili kutuwezesha, kama umependa huduma yetu, lakini ili kutuwezesha tunapoendelea na ujenzi tuweze kukamilisha ujenzi wa kanisa mahali hapa, kama umependezwa na huduma yetu. Lakini sadaka ni sadaka, ni kutoa kwa moyo. Kwa Mungu anafurahishwa na anayetoa nini kwa moyo. Kwa tunakukaribisha sana unge huduma mahali hapa, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na mwisho, kama mtumishi kuna lolote mwenye hoja yote ya kuongezea? Hakuna. Kwa hiyo tuseme tumefikia mwisho, lakini kabla ya kuhitimisha tukamshukuru Mungu. Mtumishi wa Mungu, omba kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana kwa wakati huu. Hakika wewe ni Mungu unayeweza. Tazama Bwana, kila mtu yoyote atakayekwenda kusoma hii video, Bwana mkono wako ukawe pamoja naye, akili yake na ufahamu wako Bwana ukamfungue. Kila vifungo vyote ambavyo amefunga na shetani, kuwezekana asiweze kulisikia neno lako Bwana, Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, bali uweza na nguvu zako Bwana ukadhihirike. Neno lako Jehova likapige kelele ndani ya mioyo yao.
Ndio.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaiweka hii mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Shalom, shalom. Amen.